AFCON kwa mwaka 2027. Kwa hiyo una jukumu kubwa la kushirikiana na rais wa shirikisho pamoja na shirikisho kwa ujumla. Serikali iko tayari. Rais Samia Suluhu Hassan anataka kuweka historia toka nchi yetu izaliwe, pengine tukaandae AFCON. Kwa hiyo jukumu hili unalo, kaimu mkurugenzi, tusishindwe katika bidi ya kuandaa AFCON kwa mwaka 2027. Lakini jukumu lingine ni kuhakikisha kwamba unapitia na kuwa na kanzidata ya walimu na wakufunzi wa michezo. Tupitie kama sehemu ya mafanikio, ni lazima tuwe na walimu na wakufunzi wa michezo. Tunatambua tunazo shule zetu 56, 57 tunazokwenda kuzijenga, na kwa mwaka huu tumeshapokea fedha ya kuanza. Tumekwisha pokea fedha ya kuanza ujenzi wa shule za michezo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwenye shule hizo tunajenga katika viwango vinavyotakiwa. Lakini pia lazima tuwe na wakufunzi na walimu katika maeneo hayo. Kwa hiyo pengine nikiwa nakupigia simu uniambie tuna walimu wangapi wa michezo, tuna wakufunzi. Usisubiri uanze kuomba faili, uwe nazo kwenye kiganja. Nadhani nimeeleweka vizuri. Na wale ambao tunahitaji kuwasaidia tuwasaidie kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu. Kama tunatakiwa kuwapeleka nje wakasome, tuwapeleke wakasome ili waje wawe walimu wazuri hapa kwetu. Ni aibu. Ni aibu. Nataka niwaambie, hatuwezi kama taifa kuzidiwa na mataifa madogo kuonekana kwamba sisi hatuna walimu wa kutosha. Kwa hiyo mpango kazi kuanzia sasa, pengine utaweka wa miaka 2 au miaka 5, ni kuhakikisha tuwe na wakufunzi wa kutosha katika maeneo mbalimbali, makocha na walimu wa kawaida. Kwa hiyo hili tunakukabidhi kuhakikisha kwamba unakwenda kulisimamia. Jambo lingine ambalo nataka nikuagize ni kuandaa mpango kazi wa utekelezaji wa mkakati wa haraka. Tunakusudia kwenda kuomba ridhaa ya kuandaa AFCON. Kwa hiyo lazima tujipange tuwe na mpango kazi wa haraka. Natoa maelekezo kwako, Baraza la Michezo pamoja na watendaji wa wizara kuandaa na kuleta mpango kazi wa utekelezaji ili kuanza kubaini na kuibua vipaji mbalimbali. Kwa hili naomba litekelezwe kwa haraka. Tunatambua kwamba michezo ni afya, michezo ni ajira. Nendeni mkaangalie vigezo muhimu kitaalamu ili kukidhi mahitaji ya taifa sambamba na kuboresha hali ya maisha ya wanamichezo. Tukaboreshe pia hali ya maisha ya wanamichezo. Kwa hiyo tuna mpango kazi wa mkakati wa haraka na mpango kazi wa utekelezaji wa mkakati wa muda mrefu. Wa haraka huu ni wa sasa, lakini pia huu wa muda mrefu kutusaidia katika mashindano ambayo tumekusudia kuyaomba kwa mwaka 2027 na kuendelea. Vision yetu, dhamira yetu kama taifa iwe ni kuandaa AFCON ambako itatupa fursa ya kushiriki katika mashindano ya AFCON na kufanya vizuri. Na mpango kazi huu ubainishe mpango wa wizara na serikali kwamba tunapomaliza AFCON tujiandae sasa kwa ajili ya mashindano makubwa ya dunia. Ndio dhamira yetu iwe hiyo. Nadhani nimeeleweka vizuri. Inawezekana watu hawaamini, lakini mimi ninaamini inawezekana. Hakuna linaloshindikana chini ya jua. Mkiandaa mpango kazi huu vizuri, kila mmoja akatekeleza majukumu yake, inawezekana kufika hatua ambayo tunatarajia tufike huko. Tukiandaa AFCON maana yake tunashiriki moja kwa moja, au rais nimekosea? Tunashiriki moja kwa moja kwenye finali za AFCON. Kwa hiyo tayari tutakuwa tumeshashiriki. Hiyo ni moja. Lakini ya pili, mpango kazi wetu huu uainishe tunataka kwenda kwenye finali za kombe la dunia mwaka gani tunataka kwenda, na mpango wetu ni upi. Kama tunaamua kuandaa vijana wa miaka 7, miaka 10 ili kuandaa kushiriki mashindano ya dunia kwa miaka kadhaa. Kwa hiyo huu mpango uainishe na kubainisha kabisa tunataka kwenda wapi na wapi tunataka kuhitimishia. Nimeeleweka nadhani vizuri. Kwa hiyo hayo ni maagizo yangu kwako. Nikuombe uende ukafanye kazi. Tunatambua uadilifu wako, uzalendo wako. Kwa hiyo nimekukabidhi mzigo huu. Pale unapokwama usisite Kunifikia, usisite kumfikia na katibu mkuu wa wizara kwa sababu anafikika kirahisi zaidi. Nikutakie kila la heri. Baada ya maelezo haya, nihitimishe kwa kuwashukuru sana.